Alishasema Ibraah, huu ni muda wetu, si ndio? Maana yake huu ni muda wao kweli, si ndio maana Harmonize anapoela msitu.
Sasa muda wetu bila kazi, ndugu yangu.
Kazi gani unataka wewe sasa?
Kenya Ibraah anajulikana.
Sana. Asio mje Ibraah Kenya ni nani? Lava Lava yuko wapi? Mbona wazungumzie? Si wako kimya?
Tunamzungumzia kijana wa Harmonize ambaye ni Chinga. Chinga Boy.
Na kwa nini Harmonize tu? Hamna content zingine, hamna wasanii wengine ambao wamepotea tukajaribu kurudisha mjini?
Kwa nini Ibraah hapigi show za kujitegemea?
Muda hujafika. Nimekuambia kila kitu kuna system na muda na akili. Elewa hilo swali.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mashabiki wa Harmonize wanatamani kusikia ukimya wa mwanamuziki Ibraah. Ibraah wa Konde Gang yupo kimya kweli kweli. Sasa meneja Ding'ano, una lipi la kuzungumza kwa mafansi wa Ibraah lakini pia wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania? Mambo gani ambayo yanachangia ukimya wa mwanamuziki Ibraah ambaye alianza vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize, wote hawa wakiwa wanatokea huko Mtwara huko?
Project ya Ibraah inaendelea na ukimya wa Ibraah na sababu za msingi.
Sababu gani hizo ambazo zinapeleka?
Tano mtaanza kumsikiza baada ya kutoa nyimbo zake Harmonize za mwisho.
Huu ndio mwezi wa tano huu.
Harmonize huu mwezi ndio nyimbo zake tulizotoa kuanzia Ijumaa ndio za mwisho. Alafu tunakuja kwa dogo, alafu tunakuja kusajili nembo nyingine. Kwa hiyo kila kitu kuna timing yake. Kila kitu muda jomba. Muziki sio kama kula mlo unataka kula no. Muziki unahitaji mahesabu, time, au sio bana? Yeah, na akili nyingi. Sababu muziki sasa hivi umeingiliwa mjini hapa. Madogo wengi wanaimba. Kwa hiyo kukurupuka kurupuka tu na kwa iende. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Ndio maana dogo anatembea, anaenda Marekani, anaenda Dubai, anaenda wapi? Kuna vichupa, kuna nyimbo, kuna vitu vinafanyika hapa katikati. Kwa hiyo Makonde akishamaliza nyimbo zake tatu hizi za mwisho, akishazifumua hizi, tunakuja na Ibraah.
Zamu ya dogo.
Kila kitu kuna mipangilio, hata kurupuka kama mwanzo.
Unakumbuka kauli ya Harmonize baada ya Killy na Cheed Anjella kuondoka pale, Harmonize alisema kwamba sasa hivi ni muda wetu, muda wa mimi Harmonize na Ibraah.
Kama unasema kwamba Makonde alisema kwamba huu ni muda wetu kuachia mangoma, si muda wao kweli? Ngoma za nani zinasikilizwa? Za Team Konde. Muda wao kweli. Na Harmonize anafanya kile alichoahidi kwamba huu ni muda wetu. Na ni kweli muda wao. Hiyo haipingiki.
Wa ukimya wa Ibraah ndio muda wao.
Kwani Ibraah iko wapi?
Haonekani.
Ibraah iko wapi? Sipo Konde Gang. Alishasema Ibraah, huu ni muda wetu. Si ndio? Maana yake huu ni muda wao kweli, si ndio maana Harmonize anapoela msitu.
Sasa muda wetu bila kazi, ndugu yangu.
Kazi gani unataka wewe sasa? Kazi zinatoka?
Kazi zinatoka ni za Harmonize peke yake.
Nimekuambia hivi, wamesema muda wao. Kazi anavyotoa Harmonize ndio kazi za Jembe, kazi za Chopa, kazi za Ibraah, kazi za DJ Seven, kazi za kila mtu.
Kwani Ibraah sio msanii?
DJ Seven ni msanii?
Ni DJ yule.
Sasa unauliza nini, unataka jibu gani? Kumbe ni DJ.
DJ
Maana naimba. Wewe ulifikiria Harmonize anaweza akamwimbisha nyimbo DJ? Kwa nini asimwimbishe Ibraah? Kwa nini Ibraah yupo? Nimekuambia kila kitu kuna system na muda na akili. Elewa hilo swali. Nimekuambia DJ msanii, sio msanii, ni DJ, si ndio? Lakini kwa nini Harmonize amemtia kwenye collab yake na ngoma imepenya na ngoma na yule mshikaji? Kwani huyo Ibraah yupo? Maana yake ni yupo. Time, muda na akili.
Mmefunikwa na Diamond ama hamjafunikwa?
Swali lako litakuwa zito kwa sababu mafans wanakusikiliza na mwisho wa siku watakutoa akili wewe mwenyewe mwandishi. Kwa sababu wanajua muziki mzuri uko wapi. Kwa hiyo taratibu unavyouliza maswali yako. Usije ukakutoa akili wao wanaosikiliza.
Tunaona kasi ya Mbosso lakini kasi ya Ibraah hatuoni.
Mbosso kazi yake iko wapi?
Na kazi mpya imetoka.
Mbosso kazi yake iko wapi?
Na ngoma mpya imetoka.
Imetoka lini?
Inaitwa Nimepotea.
Lini imetoka?
Leo.
Ngoma haijatoka bana. Wewe vipi bana? Haya tufanye ngoma imetoka. Sawa. Toka mwaka gani hajaimba nyimbo mpaka sasa hivi?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Basi tuendelee na story. Kuna makopo classic, kuna muziki classic. Classic kuna kwambia. Kwa hiyo unavokana mimi hoji muziki classic. Haya makopo yako yaweke store.
Labda kwa mtazamo wako manager, Ibraah unamweka nafasi ya ngapi kwenye muziki pamoja na ukimya huu na zile ngoma za zamani ambazo alitoa mwaka jana?
Namba 4.
Ibraah ni msanii namba 4. Okay.
4.
Tutarajie kumuona Ibraah mwaka huu anaachia ngoma ngapi? Maana sasa hivi tuko mwezi wa 5, Ibraah hajaachia ngoma yote.
Hayo ni mambo ya uongozi.
Mwezi wa kwanza umepita, wa pili umepita, wa tatu umepita, wa nne umepita, tupo mwezi wa 5, Ibraah hajaachia ngoma.
Na wasanii wengine mwezi wa kwanza umepita, mwaka jana umepita, na mwaka huu umepita, na mwaka juzi umepita, hawajaachia ngoma. Mbona waoje hapa? Mbona uzungu mzungu hapa? Kwa hiyo ni Ibraah tu Harmonize.
Tetesi za kwamba Harmonize anajipromote mwenyewe, hii ina ukweli ndani yake? Ina ukweli kiasi gani?
Haina ukweli wowote.
Kwamba Harmonize anajipromote mwenyewe.
Promotion ya Harmonize ni promotion ya Konde Gang kwa wote na ni kwa faida kwa wote. Hamna faida mtu mmoja pale. Ukimwona Harmonize anaiti, wanaiti wote. Ukimwona ana bang, wana bang wote. Ukimwona Harmonize kwa Marekani, mafanikio basi mafanikio yote ni kwa wote, sababu wote wanafanya kazi kwa pamoja. Yeah, so Harmonize peke yake.
Kwa hiyo Ibraah hajakaa tu pale mjengoni, anafanya muziki.
Sana. Na ana kazi zake, na ana shughuli zake. Na project zake zinaendelea. Muda si mrefu mtaona vitu vinavyotoka.
Lakini mwanamuziki ukiwa kimya takriban miezi 4 ama 5, lazima mashabiki wakusahau. Na
Lava Lava iko wapi? Mbona wazungumzii? So wako kimya.
tunamzungumzia kijana wa Harmonize ambaye ni Chinga, Chinga Boy.
Na kwa nini Harmonize tu? Hamna content zingine, hamna wasanii wengine ambao wamepotea tukajaribu kurudisha mjini?
Tunaona Harmonize hapoi, lakini Ibraah kama amepoa hivi.
Ibraah hajapoa, Harmonize hajapoa.
Yaani Harmonize amechachua Instagram nzima, yani Harmonize kukicha Harmonize Instagram ameiteka Harmonize. Ibraah haiteki Instagram, shamla shamla kwenye Instagram, au ile mikiki mikiki kwenye Instagram ya Ibraah. Hatuoni Ibraah akifanya mikiki mikiki.
Ukiona Alikiba anachachuka, ujue timu mzima imechachuka. Ukiona Wasafi imechachuka, ujue Diamond naye kachachuka. Kwa ukimwona Harmonize kachachuka, basi ujue Ibraah na Chopa kana na Jembe na Jembe kana Mjerumani, wote wanaenda mjini.
Labda Ibraah anafanya wapi hiyo chachu chachu?
Kuna swali lingine?
Utarajie kumuona Ibraah anaenda kupiga show Marekani mwaka huu, maana Harmonize yuko Marekani. Labda Harmonize akirudi itakuwa ni zamu ya Ibraah kwenda Marekani kupiga show.
Napenda challenge za wasanii wengi kuwazungumzia, sio mmoja tu, akili yangu inaganda.
Ama Ibraah Ujerumani hajulikani au Marekani. Naona meneja kama mnakwepa maswali hivi kuhusu Ibraah wa Konde Gang.
Mswali wako hana msingi. Una force ni kujibu vitu ambavyo havipo. Mimi sio kibaba.
Ni mashabiki wanatamani kusikia kauli yako meneja Dingano wako.
Hamna shabiki anayependa kutoa upuuzi kwenye kinywa changu. Kwa hiyo shabiki anapenda kutoa kitu point. Sasa wewe mwenyewe hapo hujaniuliza maswali ya point. Muda wote hapa tumekuja na Ibraah tu. Ibraah tu. Nimekuuliza hivi, Tanzania kuna wasanii kibao wameshapotea. Mbosso toka mwaka jana hana nyimbo. Umeniambia ametoa nyimbo, amepotea. Ndio? Safi kabisa. Lava Lava yuko wapi? Kuna wasanii kibao tu. Kuna kina Darasa, akina Mavokali,
Sasa wao kina Darasa si wakongwe?
akina Mavokali. Mziki hauna mkongwe. Ungekuwa na ukongwe basi Alikiba ingekuwa basi ndio hivyo. Mziki ukongwe hamna. Ukiwa mkongwe watoto wadogo wanakuja na kupiga kibao wanapita. Ndio maisha yalivyo. Yaani mziki ukubwa hauna. Ukubwa ni madini yako, pen na karatasi, full stop. Snoop Dogg yule pale kazeka. Lakini mpaka kesho anatoa madini tu. Hana habari na hana ukubwa wote. Lakini madini yake ndio yatamfanya awe mkubwa. Kwa ukubwa maana yake utoe madini mazuri. Kama una ukubwa ushapotea. Watoto wadogo, watoto wanakuchapa makofi.
Lakini ukiangalia
Mimi mkubwa, ukubwa wako uko wapi? Watoto wanakuchapa makofi muda wote.
tangu Harmonize amtambulishe Ibraah, hatujawahi kumuona Ibraah akipata show peke yake aenda Morogoro, Mwanza. Kwa nini Ibraah hapigi show za kujitegemea?
Muda hujafika.
Kwamba labda Ibraah akienda Mwanza asimamishe Mwanza, Ibraah akatua Mwanza.
Hata Harmonize mwenyewe muda ulikuwa hujafika, umefika sasa hivi ndio mnamuona time.
Lakini Ibraah ana uwezo wa kusimamisha Mwanza kabisa jukwaa, yani Mwanza ikatetemeka, Ibraah akaingia mjini.
Kwa kaskazini, kusini ana uwezo kufanya hivyo, labda kama nje. Lakini kwa ndani Ibraah ondoka na kijiji vizuri tu. Tena sana yani. Tena vibaya mno. Ile kuniambia nchi za nje sawa, ndio maana nimekuambia kama Matonya, time is over.
Time.
Time ikifika Ibraah mtemwana shine tu.
Kwa hiyo Ibraah sasa hivi sio muda wake.
Na tupende kukurupuka kuwapeleka watoto wetu mbele wakale za uso tutake.
Kwa hiyo sio muda wa Ibraah.
Ah, bado bana Ibraah tutaanza naye hapa hapa, ataenda Kenya, Uganda, wapi, Asia, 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 wapi ndio tunampeleka mbele.
Huko Kenya anajulikana.
Hatutaki akatudanganya amepata ajali Marekani, bado muda huo. Mambo ya kujikweza tutaki.
Kenya Ibraah anajulikana.
Sana. Asio mje Ibraah Kenya nani?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.